Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Naendelea darasa yetu leo tuko kwenye mal alamatu allati yurafu biha alfi'lu, ni zipi alama ambazo kwamba hufahamika fiili kwazo? Ni zipi alama ambazo kwamba fiili hufahamika kwa kutumia alama hizo ni zipi? Yurafu alfi'lu biqad, fiili inafahamika kwa qad wa sin, na inakuingiliwa na qad na sin. Mfano qad qamati salatu, qad qamati salatu, wa sin na sin. Mfano sayaqulu sufahau, sayasila naran, wa saufa na saufa. Mfano saufa taalamun, saufa yaalamun, yani sin fiili inafahamika kwa saufa au kwa kale na sin na saufa. Watai taanithi sakinati, na te ya kike ambayo ni yenye sekne, te ya kike ambayo kwamba ni yenye sekne. Mfano qamat, qamat, qad qamat, ile qamat ile te kule mwisho ile. Malladhi yumayizu alharfa, ni kitu gani ambacho kwamba kinaipambanua herufi? Yumayizu alharfa, ambacho kwamba kinaipambanua herufi. Jawabu anasema alharfu la yasluhu mahu alamatul ismi, herufi haisilihi pamoja nayo alama za jina wala alamatul fi, wala alama za fiili. Yani herufi haishirihi kwa vitu hivyo, yani kwamba hizo alama kwamba zinaijulisha herufi. Herufi yoyo iko kinyume, haina yoyo, haina alama yoyo, haingilii na alama ya fiili wala alama ya majina, haingiliwi. Ma maana al-i'rabi, ni ipi maana ya i'rabu? Asema huwa taghayyiru fi harakati awakhiri al-kalimi. Hiyo i'rabu ni taghayyiru, ni kubadilika, fi harakatin, katika haraka, awakhiri al-kalimi, za mwisho wa neno, za mwisho wa neno, ikhtilafi al-awamili, kwa ajili ya kutofautiana vile vitendea kazi, ala awamili, vile vitendea kazi. Kam nawa al-i'rab, ni i'rabu ni namna ngapi? Kam nawa al-i'rab, i'rabu ni namna ngapi? Yani i'rabu ni namna ngapi? Anasema al-i'rabu nawani, i'rabu ni namna mbili, dhahirun wa muqaddarun. Kuna dhahir afu kuna muqaddar, yenye kukadiriwa. Kam aqsamu al-i'rab, ni vingapi vigawanyo vya i'rab? Arba'atun, anasema kwamba ni vinne. Rafun, kwanza rafu, dhumma, wa nasbun na fataha, wa khafdhun na kasira, wa jazmun na jazma. Ma alladhi yadkhulu fil asma'i min dhalika, ni vipi, ni zipi ambazo kwamba zinaingia kwenye majina min dhalika, katika hizo irabu hizo. Asema yadkhulu fil asma'i, zinaingia kwenye majina au inaingia kwenye majina rafu dhumma wa nasbu na fataha wal khafdhu na khafdhu. Wa ma alladhi yadkhulu fil af'ali min dhalika, ni zipi ambazo kwamba zinaingia kwenye vitendo min dhalika, katika hizo alama? Anasema yadkhulu fil af'ali, naingia kwenye fiili arrafu, dhumma wa nasbu na nasbu, wal jazmu na jazma. Sasa hapa tumeshafahamu kwamba majina yayo yanaingiliwa na rafu na nasbu na khafdhu kasira, lakini khafdhu kasira, yani rafu, dhumma wa nasbu na fataha wal khafdhu na kasira ndio yanaingia kwenye majina. Mfano Muhammadun, sema min Muhammadin, nasema mfano Muhammadun ala Muhammadin au raaitu Muhammadan, ile Muhammadan ndio fataha ile, kwa rafu ndio Muhammadun, Jaa Muhammadun. Fataha ni raaitu Muhammadan, mfano ambayo inaingia kwenye majina fataha. Marartu bi Muhammadin, marartu bi Zaidin, marartu bi Amirin, unaona ndio zinaingia kwenye majina, lakini kwenye fiili hiyo khafdhu zote zinatofautiana kwenye khafdhu tu. Kwa khafdhu hiyo inaingia kwenye majina, lakini haingii kwenye fiili. Lakini fiili inaingia dhamma, inaingia fataha, isipokuwa khafdhu tu. Yoyo ile khafdhu yake imekuwa yoyo ni ndio jazmu yake. Hiyo inaingia jazma tu, haingii khafdhu. Kwa zinafanana, zinatofautiana hapo kwenye khafdhu na jazmu, ambapo khafdhu ni kasira na jazmu nayo nini? Ni sekne. Sasa jazmu yoyo inaingia kwenye fiili, khafdhu inaingia kwenye asma. Sasa kwenye fiili mfano ambayo inaingia kwa mfano yadhribu inaingia kwenye fiili, fiili hiyo. Fataha ni fiili hiyo. Idrib ni fiili kadhalika, fiili amri hiyo. Kwa hizo ndo zinaingia kwenye fiili. Insha Allah taala utaingia kwenye darasa ifuatayo insha Allah.